Wa Kenya Kwanza, na ninajua upo ndani ya Kenya Kwanza na UDA, na haswa ushawishi wa hawa vigogo wawili Moses Masika Wetang'ula na Musalia Mudavadi katika eneo lile la magharibi umekwisha. Wewe kama mtu ambaye umekuwa ground kama MCA na sasa kama mbunge, ni kitu ambacho unakiona kwa namna gani? Kuna ukweli?
Kuna kitu moja kama utaniruhusu, nikuongeleshe kwa Kiingereza statement moja.
Please do.
Leadership is nurtured. Leadership is respected. And leadership is protected. Hawa vigoko unasema wanaweza kuwa sio wazuri, lakini wao ndio tuko nao kwa upeo wa juu kwa serikali. Ukitoa hao sahi kwa serikali sahi, hatuna mtu yoyote tunajivunia hapo mbele. Na itachukua sisi muda mrefu sana kukuwa na wengine pale juu. For example, Mheshimiwa Khalwale amekuwa kiranja kwa Senate, Chief Whip. Liz, wacha nikuulize, Chief Whip wako wangapi Kenya? Isipokuwa tu wa Senate wako wangapi Kenya?
Ni mmoja kwa serikali.
Ni mmoja. Tumepoteza hiyo nafasi.
Imekwenda kwa bado.
Ninasema kama Kakamega County imetoka imeenda, na yeye ndiye alikuwa na hiyo kiti. Eugene Wamalwa alikuwa waziri, alikuwa na upeo wa juu serikalini, waziri wa ulinzi, waziri wa maji. Saa hii hana hiyo saa hii, kwa sababu alirudi chini. Saa hii Wetang'ula, ukifata hierarchy order of leadership on national level, yeye ni number 3. Kama hata sio mzuri kama jamii, hiyo ndio nafasi tuko nayo kwa serikali yenye inaongoza Kenya. Tukimtoa pale, itachukua muda mrefu sana ndio upate tena spika mwingine. Itachukua muda mrefu ndio upate tena prime cabinet secretary. Kwa hivyo wale sisi tunatoka nyuma, ndio tunaweza kuwa na ile kitu inaitwa ambitions. But si lazima tutumie hiyo ngazi kuchafua wale wako juu, kuwarudisha chini kwa matusi, ndio sisi tupande. Because unaweza sema na utapanda, upate kwamba hiyo nafasi imechukuliwa na wengine. Kwa ufupi nasema hivi, uongozi hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hao walichukua nafasi yao wakati ule, sisi tunakuja tunapata kama wako na hizo nafasi. Tuwapatie nafasi yao isonge, sisi tukikuja tutachukua. Kwa hivyo kusema kwamba Kenya Kwanza inaisha, haujui ya kesho. Mheshimiwa Ruto bado yuko, wao bado wako, wewe umeenda upinzani. Hiyo upinzani takana ikucha pamoja ikupatia wewe nafasi kama kigoko wa magharibi. Sasa Mheshimiwa Natembeya nauliza, ni mzuri sana, ana leadership skills na hatutaki tupoteze, tunamhitaji kesho, lakini yeye ni governor. Tunataka kujua kwamba yeye atarudi kuwa governor ama anarudi kwa kiwango cha national government akuwe rais ama deputy. Kwa sababu
Lakini ameashiria kwamba anataka kuongoza jamii hii ya Waluhya zaidi ya pale ambapo hawa vigogo wamefika.
ndio hiyo, ndio maana nimesema leadership is nurtured. Yeye ako na historia, ametoka chini ya kuwa DO, saa hii amekuja mpaka akakuwa Rift Valley, nini inaitwa nini? Rift Valley Province. Unaona? Mkoa wa Bonde la Ufa. Amekuja amekuwa governor. Unaona? Angeleta jamii pamoja kwa kuambia wale vigoko wenye wako, ngaache mnasonga lakini hatusongi vizuri, tusonge hivi, mnihitaji mimi pia kwa meza nichangie tukisonga. Saa ile mnatoka hivi, hata mimi niko hapa. Itakuwa vizuri kuliko kuwapikanisha vita.
In short unasema wafanye kazi wote kwa pamoja.
Wafanye kazi pamoja. Mzee anaweza ona mvua inakucha kama amekaa, wewe kijana kama hujaona. Lakini huwezi sema kwamba mama yako akizeeka, huwezi sema baba aliharibu ng'ombe. Kwa hivyo mimi nasema Natembeya ni ndugu yangu mzuri, ni mtu tunaweza hitaji kesho. Sisi tuko nyuma yake, we are not competition with him. Lakini yeye pia awache kuwa competition na kwa wale wako. Hawa kufika hapo pia walikuwa na ile usisimuko ilifanya wakafika pale. Kwa hivyo sisemi ile kitu, nasema ni kwamba tuende pamoja, Kwa kusikizana, kwa kupeana heshima kwa wengine, tukikaa kwa meza, tukiwasikiza, tukichangia, siku ile nafasi yao itakuwa imeenda, sisi tutacapitalize kwa ile hawakufanya vizuri na kwa ile walifanya vizuri, ndio tupate nafasi na tutakuwa na unity ya Mulembe Nation. Na kwa hivyo kwa saa hii hawa wenye wako hapa wakina Mudavadi na Wetang'ula, wao wanaweza kuwa wabaya, wao ndio tuko nao. Ukiwatoa saa hii itachukua muda wengine kusonga, na haitakuwa rahisi kusonga.